Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe.
Muhammad sallallahu. Sasa kama Mtume Muhammad alisifiwa na Allah, we nani? Acheni kumsifu, lakini Mungu kamsifu na malaika wake. Tusilete ujanja ujanja, tuambizane. Leo vitu vya kidunia ndio vilivyotushika mama zangu. Watu wakisema wanasema leo katika mawaidha shekhe ndio kakosea kabisa. Nani ndio watu walivyo. Shekhe akiongea sasa, yani katika mawaidha yake shekhe leo kaharibu kabisa. Yani ndio watu walivyokaa hivyo. Sisi tunaelewana mama zangu? Lakini tuambizane ukweli, tuelekezane peponi. Ina hadainau sabila ima shakira wa ima kafura. Ukishukuru kwa kuambiwa, kwa kusikia, kwa kufanya nini, fata. Shukuru kwa kukumbushwa. Usiweke kitu kingine hapo. Umekumbushwa, shukuru na ukalifanyie kazi. Uongo kweli mama zangu? Leo ukiwa huna kikundi cha kidunia leo unaonekana mshamba fulani. Leo watu hata msiba ukitokea wanasema kwani hana kikundi? Si kikundi kipo. Leo rahma hakuna kwa sababu hatusaidiani. Mimi Shekhati nikifa hapa sina kikundi, maanake hamji. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akipata shida mtu asiyekuwa na kikundi maanake asaidiki. Hizo rehma zinatoka wapi ambazo tunasema rehma? Huyu mtume ndo rehma kwetu sisi. Haya, tufanyeje ili tuzipate rehma hizo? Leo mapenzi ndani ya nyumba hakuna. Mwanamke ndo amejipa majukumu, anakwambia sisi ndo tunalea watoto, sisi ndo tunafanya nini. Hatukatai, tusaidiane katika malezi, si ndio eh? Lakini nakuulizeni, mtoto yupi huyo unayemlea? Ambaye mtoto gani unayemlea wewe? Yupi huyo? Mtoto gani huyo ambaye mtoto huyo haingii darasani, hasomi, hafanyi nini, hata kuonea huruma wewe unayemlea leo? Mtoto huyo huyo ndo atakaye kuja. Kwanza umemjenga, najenga nyumba kwa ajili ya watoto wangu. Huyo mtoto yupi ambaye hana maadili ya dini? Hatutaki kuwapeleka watoto madrasa, hatutaki sisi kusoma tumjue. Hiyo huruma huyo mtoto itatoka wapi? Maanake tu cha kwanza ile ile nyumba walikuwa wanasema niwajengee watoto wangu, cha kwanza anasema mimi kwa sababu mama ameshakufa na nini, mimi naiuza nyumba wa kwanza. Alafu hiyo nyumba atakayoiuza hata 500 hawezi kukutolea sadaka wewe. Sisi tunaelewana mama zangu? Siku zote mama anamuombea mazuri mtoto, lakini mtoto siku zote anaomba mama afe kwa sababu kashakula chumvi nyingi. Leo Freemason wapo na watoto wanasema kwanza sikashakula chumvi, acha tu mimi nimtoe ili niingie mimi nipate pesa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Huruma inaanzia chini, watoto wetu tuwaanzishe chini. Siamini kama ukimleta umwache hapa mtoto msikitini ambaye hujamlea malezi mazuri, siamini kama msikiti unaweza ukamlea mtoto. Ila kwanza uanze kumlea wewe. Ukimlea wewe umlete madrasa. Sasa kabisa kupendeza vizuri, kabisa sasa ndio unakaelekeza unakaandaa vizuri, kanakwenda wapi? Madrasa. Tunajidhulumu mama zangu nafsi zetu. Tunajidhulumu haya maisha. Leo hii muangalie mtoto wa madrasa, muangalie na mtoto wa shule ya msingi. Watoto wa shule wamenunuliwa madaftari mazuri, wamenunuliwa mikoba mizuri, mabegi tena ya gharama kubwa. Leo tembea mwezi wa 12 huu, nenda kawaone wakina mama wanavyohangaika. Lakini madrasa kitoto kinatembea, daftari moja linapeperuka, nenda bwana ukacheze huko, niondolee mimi shughuli hapa nyumbani. Inna lillahi wa inna ilaihi. Iko siku tutaulizwa. Tutafanyaje? Tutaulizwa. Hakuna wa kumdhulumu. Wewe fanya unavyofanya, pendelea upande mmoja. Maana isiwe tu wanaume ndio wataoza upande mmoja, wanaye ambaye hawafanyi uadilifu kwa wake zao. Angalieni na hii dunia na akhera, kipi mmekifanyia uadilifu? Ipi mmefanyia uadilifu, dunia ama akhera? Sisi tunaelewana mama zangu? Kipi tumeifanyia uadilifu? Wewe ukiwa na vikundi 10 vya kidunia, unavyo vingapi vya akhera? Una vikundi 4 vya kidunia, vya akhera unavyo vingapi? Tuna vikundi vya dini. Sisi tunaelewana mama zangu vizuri? Msininukuu vibaya, eh? Msininukuu. Lengo langu mimi ni kuelekezana peponi. Huenda kwa huruma ya kikao hichi Mungu akatuingiza peponi. Tuseme.
Lengo letu ni zuri, tufikishe ujumbe kwenu. Wangapi na wangapi wameondoka mama zangu. Wamal hayata dunia ila mataul ghururi, hakika hii dunia ni mapito tu, tena starehe ndogo ya kubabaika tu, starehe inatughururisha tu. Leo kila mtu ameweka akilini, mimi nijenge nyumba nzuri, nikae kwenye kiti cha kuzunguka, nifanye kadha, nitengeneze nani tiles, nifanye ahera. Umetengeneza tiles? Kaburi lako umeliandaa mama zangu? Tukiwa tunamswalia Mtume, haya yote tuyakumbuke, haya yote tuyaweke kichwani, haya yote tuyaangalie. Maulidi ya Mtume namna hii, mama zangu, ni wachache wakina mama, tujeni wengi kwa ajili ya kumswalia Mtume. Huruma inatokana na akina mama.